Fuata hizo kanuni na utembee katika hizo kanuni, utaona Bwana automatic, utaona Bwana. Kwa hivyo kuelewa Mungu zaidi. Kumbuka Yesu aliambia kwamba umekesha bure. Kuna Wakristo ambao wanakesha mno, lakini neno la Bwana hawataki. Akaambiwa Petro na wale wa Zebedayo kwamba umekesha bure, umefanya kazi nyingi ya kuchosha, endeni kule kilindini sasa ukavue, ukaweke nyavu zao, ukavue samaki. Haya, walikosa samaki? Walikosa samaki?
Alipata.
Walikosa samaki?
Alipata.
Si bahari ni hiyo hiyo, ni nyavu yao ilibadilika, ni hizo hizo. Bwana Yesu apewe sifa. Bahari ni hiyo hiyo, nyavu zao ni hizo hizo, Petro ni huyo huyo, lakini kuna neno pale ambayo Yesu alitumia. Petro akajibu kwamba sasa Bwana, tumekesha, tumefanya kazi ya kuchosha, lakini kwa neno lako, sema kwa neno la Bwana, Kwa neno la Bwana.
Kwa neno la Bwana. Kwa neno la Bwana.
Akasema tumefanya kazi nyingi ya usiku, lakini kwa neno lako tunaenda. Walipoweka yale nyavu zao kwa neno la Bwana, hapo ukitoa hiyo neno hakuna kitu bado, wakienda hawapati chochote. Kuna watu ambao wamewacha neno la Bwana, wanaenda na theology yao. Makanisa zetu katika mwili wa Kristo limekosa nguvu za roho ya uvuvio, kwa sababu watu wa Mungu wengi, watu wa Bwana, wameacha neno, wanaenda na akili zao, wanaenda na fame yao, wanaenda na dini zao, wanaenda na yale wanavyoona machoni pao ni sawa. Sasa Mungu hayupo pale pasipo neno lake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana Biblia inasema kwamba kuna njia, kama kuna njia, sema kwa sauti ya uzima, inaonekana ni mazuri sana machoni pa binadamu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti, na wengi wanafuata hiyo njia.
Kuna njia. Kuna njia inayoonekana ni mazuri sana machoni pa binadamu,
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So wengi wanafuata hiyo njia, maana inaonekana muonekano mzuri, lakini wanaofuata njia ya Bwana na neno la Bwana, hao lazima watashinda. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lazima watashinda. Kwa hivyo tunaona kwamba neno la Bwana lazima ndiwe key, ipewe kipaumbele. Kama kanisa itarudi katika kiwango chake cha utukufu, lazima neno la Bwana iwe na imepewa kipaumbele. Biblia inasema chapter 6, Matendo ya Mitume chapter 6 and verses 4. Matendo ya Mitume chapter 6 and verses 4. That we will give ourselves continually to prayer and to the minister, prayer and minister of the word. Prayer, prayer and minister to the word. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Prayer and minister to the word. Kwa hivyo ukipuuza, hebu somea Proverbs chapter 13 verse 13 asubuhi ya leo. Naye Bwana ni mwaminifu. Haleluya. Bwana ni mwaminifu. Prayer and minister to the word. Proverbs chapter 13 and verse 13.